Mtazamaji popote pale ulipo, hujambo? Natumai ubuheri wa afya. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN, ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2015. Naitwa Mary Kilobi. Siku moja baada ya gavana wa Kiambu kutoa marufuku kwa utengenezaji pombe isiyotimiza viwango vilivyowekwa na serikali, serikali kuu leo imetoa marufuku hiyo kwa taifa zima. Waziri wa usalama wa taifa Joseph Nkaissery ametoa onyo kwa maafisa ambao watapatikana kushabikia utengenezwaji wa pombe haramu kuwa sheria itachukua mkondo. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi.
Tatizo la vijana kubogea pombe kupita kiasi limekuwa ni suala nzito humu nchini, huku ikikisiwa vijana 40,000 kila mwaka hufariki kutokana na unywaji pombe na athari zake. Na sasa matukio ya hivi punde yameweka serikali katika mizani na kulazimika kupiga marufuku ya muda vileo ambavyo havitengenezi katika viwanda almaarufu second generation alcoholic beverages.
The two levels of government have agreed to immediately suspend all second generation alcoholic beverage licenses until an interagency team carries out a nationwide inspection of premises and analysis of alcoholic products to ensure that they meet Kenya Bureau of Standards quality standards.
We demand that all county security committees led by the county commissioner and county police commanders, the JCU commander is just a supervisor for the operation in Central for the 4 days only. But now this message is sent to all government institutions, and of course the county government also will get this message in terms of licensing because of the suspension of the second generation.
We will publish a list of second generation drinks so that you all know what second generation drinks are. Basically, when you manufacture alcohol, you go through different processes. Those that go through a simple process to manufacture is what we are calling second generation drinks.
Kulingana na Waziri Nkaissery, vita dhidi ya pombe haramu vitalenga wahusika wote na ole wako afisa au chifu iwapo kisa cha unywaji pombe haramu kitaripotiwa katika kata yake, chuma chake kimotoni.
Kila mtu atapoteza kazi kama afanye hii. Hii ni amri na hii amri hairudi nyuma.
Mahakimu pia wanasemekana kutumiwa na watengenezaji vileo hawa kujaribu kuhangaisha shirika la uratibu wa ubora wa bidhaa KEBS, vita ambavyo hadi sasa imekuwa vigumu kwa serikali.
Even a magistrate is having a factory producing this killer drink. And we want that. We have instructed our machinery to find out the truth. The government is based its decision on proven intelligence.
Hayo machache tunaomba na kuamini, nasema amina. Pastor Kamau.
Nkaissery alisisitiza kuwa bodi ya NACADA bado ipo na kuwa rais msukumo wake ni kuona kwamba vijana hawatumbukii katika tatizo la pombe kupita kiasi.
So the president said, wachana na hiyo. The president meant we are not discussing NACADA at that particular meeting. We are discussing alcohol, how we can stop it. So NACADA is still there.
Serikali pia inapania kuwapeleka vijana ambao wamenusuriwa kutokana na unywaji pombe katika vituo vya kutoa ushauri nasaha ili kurekebika na kuwa kioo katika jamii. Francis Mtalaki, Mbiu ya KTN.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, tuangazie masuala yanayowahusu walimu ambapo mvutano umeshuhudiwa kuhusu kanuni mpya za elimu zilizoandaliwa na Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi, mwenyekiti wa Tume ya Huduma kwa Walimu TSC Lydia Nzomo pamoja na Katibu Mkuu wa KNUT Wilson Sossion wakati wamefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu utunzi wa sheria. TSC pamoja na KNUT wamedai kuwa baadhi ya vipengee havikuambatana vyema, huku KNUT ikisisitiza kuwa baadhi ya washikadau hawakuhusishwa.
The cabinet secretary already has powers within the board. The board is his organ. We are only guests. The head teacher is a guest as a secretary to that board. And therefore, granting more powers, this is creating another rogue institution against the function of a legitimate, not only legitimate, constitutional employer.
So we feel the entire clause of Part 5, there were others which I indeed am happy they've been removed. The entire clause of Part 5 should be recasted.
If the head teacher is receiving a letter from the TSC, is receiving another letter from the cabinet secretary, another one from the board of management, the head teacher might not really be able to function. There could be a delay of services and base of confusion.
When you invite Wilson Sossion, the Secretary General, to a meeting, you have not consulted teachers. And we contested the procedure of involving the stakeholders.
When those meetings were held. And I have evidence here, Mr. Chairman, on those days, we are the name, we are the form, where there is a name, the institution, if it is KICD, if it is KUPPET, and then the contact, email, cell phone, and the signature of the person of the institution. Hiyo ni sawa?
Na wafungwa 80 raia wa Ethiopia wanaotumikia kifungo cha mwaka mmoja katika gereza la Isiolo wamesusia chakula kwa siku tatu mfululizo. Hii ni kwa sababu ya kupashwa habari kuwa familia zao nchini Ethiopia zinahangaika, huku baadhi wakipoteza maisha kutokana na matatizo wanayopata. Kama anavyoripoti Ali Manzu, wito umetolewa na kamanda wa magereza kaunti hiyo kwa serikali kuachilia huru wafungwa hao.
Wanasema unapomwona mwanamume akibubujikwa na machozi, fahamu mazito yamemfika na kumwathiri moyo wake. Hii ndiyo hali ilivyo kwa wafungwa hawa raia wa Ethiopia katika gereza la kaunti ya Isiolo baada ya kushindwa kuvumilia yanayowasibu. Vilio vyao vimetokana na kukatizwa kwa safari yao kuelekea nchini Afrika ya Kusini baada ya kukamatwa mwezi Aprili mwaka huu katika kaunti ya Isiolo, licha ya kamanda wa magereza wa kaunti ya Isiolo kuwasihi.
So tomorrow you will get report. Can you just eat? Why die? Just eat food tomorrow we see.
Wafungwa hawa walikataa kata kata na kuendelea na mgomo wao wa kususia chakula kwa siku ya tatu mfululizo hii leo.
Problem is we don't know at this time our family is very starved, very cried in Ethiopia. Why? Because here our family is not now where in live at this time.
They don't know where you live now.
Yeah. Yeah.
Wamewadanganya ambaye traffickers hawajafungwa kwa jela hii, hatuko nao huyo watu, lakini ni hawa tu ndio wako hapa ndani. So kililio yao ni ya kwamba warudishwe kwao, na kama watawachiliwa wanasema heri wakufe, kwa sababu hakuna haja ya kuishi.
Ni baadhi ya matatizo yanayowakera huku mioyo yao ikifikiria familia zao nchini Ethiopia. Kulingana na kamanda wa magereza katika eneo hili, serikali inafaa kuingilia kati na kuwasaidia kwa kuachilia huru.
So ndio wanasema hawakuli. So ili maombi yao ni ya kwamba ikiwezekana serikali ya Kenya awarudishe kwa familia yao.
Kamanda huyo amesema wao hutumia fedha nyingi kusimamia magereza kwa watu wa aina hii na kuwaacha wakisalia na deni kubwa.
Katika institution ya prisons pia hawa watu kufungwa kwao wanakula rasilimali ya serikali ambaye ni taxpayers money. Mpaka tumeenda tumepata sasa pending bills ya milioni 8 ambayo hiyo pesa ingeliweza kufanya kazi nyingine.
Kamanda Hassan anashikilia kuwa wafungwa hao si wahalifu na ingekuwa vyema kwa serikali ikiwapokeza kwa serikali ya Ethiopia pindi wanapokamatwa nchini wakielekea Afrika ya Kusini. Ali Manzu, KTN.
Na kutoka Isiolo tuelekee Wajir ambapo mbali na usalama, ukosefu wa wahudumu wa afya na hata walimu katika kaunti za mkoa wa Kaskazini Mashariki sasa umekuwa kikwazo kikuu kwa wenyeji na sasa ni mojawapo ya mada kuu kwenye kampeni za matembezi almaarufu Walk of Hope. Kundi la wakazi wa eneo hilo wanaendeleza matembezi ya kutoka Garissa hadi Mandera kuwasilisha ujumbe mahususi kwa serikali. Faisal Abdurrahman anaangazia taarifa hiyo kwa kina.
Walimu na wahudumu wa afya wa kaunti ya Wajir sasa wamejiunga na wanaharakati hawa wakisema kuwa huduma za afya na elimu katika kaunti za eneo hili zafaa kuchunguzwa upya na serikali.
I seen that the members or the head teachers have joined this work. They want to show the people, they want to show the greater Kenya what is really facing them, the education crisis that's happening in northern Kenya.
Wanaharakati wengine 7 walijiunga na wale 6 walioanzisha kampeni hii mjini Garissa siku ya 18 zilizopita, na sasa wanapania kutembea hadi Mandera kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Hawa wapya ni pamoja na walimu na wahudumu wa afya.
As a resident of northern Kenya, we've lived through so many difficulties of the late, the insecurity thing that has affected all the social aspects of our life, including education and health. It's also prompted me to support their move and also work with them as much as I can.
Ingawa changamoto zinazowakumba wanaharakati hawa ni nyingi, majira ya alasiri siku ya Jumanne waliamua kuendelea na safari yao hadi katika eneo la Border Point 1 mpakani mwa Kenya na Somalia.
As a member of Wajir community, I'm compelled to join the Work of Hope team so that I can bring a lasting solution to the problem of Northeastern.
Huduma za afya na elimu katika eneo hili la kaskazini mashariki ya Kenya zimeathirika vibaya baada ya wahudumu wa afya na walimu kukimbilia usalama wao kufuatia mashambulizi yaliyowalenga Wakenya wasio na asili ya jamii za kaunti za eneo hili.
Ni safari ambao walimu na madaktari wamejiunga nao huku wakisema kuwa litaleta matumaini katika eneo hili la kaskazini mwa nchi baada ya walimu na madaktari wengi kususia kazi kwa ajili ya usalama katika eneo hili. Faisal Abdurrahman, KTN katika kaunti ya Wajir.
Na katika kaunti ya Samburu, mamia ya vijana, wanawake na watoto wamefanya maandamano hadi katika afisi ya Chifu wa Maralal katika kaunti hiyo ya Samburu kulalamikia kuchelewa kwa mpango wa kuajiri vijana. Wenyeji hao wamedai kuwa mpango huo ulifaa kuanza jana kwa mujibu wa ahadi walizopewa na serikali. Agnes Penda anaarifu.
Tuache kushinda kwa barabara kuja kwa Mr. Chief. Tumekuja shortlisted pale ni kuanza kazi, tuache kushinda kwa barabara.
Wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Nairobi wanadai kuhujumiwa na maafisa wa jiji. Wanabodaboda hao wanadai kukamatwa na kunyanyaswa kwa kisingizio cha kuboresha jiji kwa ajili ya kumkaribisha Rais wa Marekani Barack Obama. Hata hivyo, juhudi zao za kutaka kukutana na gavana wa Nairobi Evans Kidero zilibadilika na kuwa vurugu na mapigano. Nicholas Wambua na taarifa hiyo.
Kizaazaa kilizuka punde tu baada ya mkutano huo ulihusisha wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Nairobi na waziri uchukuzi katika kaunti hiyo Abdullahi Mohamed. Maafisa wa polisi walianza kuwakamata na hata kuwafyatulia vitoa machozi ili kuwatawanya. Wahudumu hao walitaka kuzungumza na gavana wa Nairobi Evans Kidero kuhusiana na dhuluma wanazopitia katika operesheni zao. Machungu yanayochochewa na madai ya kukamatwa mara kwa mara na askari wa jiji, kisa na maana rais wa Marekani Barack Obama anazuru taifa hivi karibuni.
Wanasema ati Obama anakuja Kenya, wanataka kufagia hiyo uchafu yote. Kwa hizi kazi mambo ya motorbike.
Na tunataka kujua kama mgeni akikuja kwa nyumba yako unachukua watoto na kuchinja moja moja. Namba 2, tunataka kujua kama kuna sheria hizo zinatuua zinatengenezewa kwa parliament gani ama ni wapi zinatoka.
Eastleigh kuko na uchafu, hawaende kufagia, wanakuja kutuitisha driving license na insurance. Ukienda kazi 50 wanakula 1000.
Wahudumu hao walilalamikia ongezeko la ufisadi miongoni mwa maafisa wa serikali ya kaunti na wale wa serikali ya taifa, pamoja na kutozwa kiasi kikubwa cha pesa kila wanapokamatwa hata kabla ya kuhukumiwa.
Sababu
Angalia kama saizi askari anakushika anakuambia, unajua pale itakaa wiki 2 ama wiki 3. Sasa unasema namna gani? Pikipiki hapo unaanza kujaribu kuangalia mbinu ya vile hiyo pikipiki itawachiliwa kwa kutoa kitu kidogo.
Kufanya bodaboda hata ni heri kuuza bangi. Kufanya kazi ya bodaboda hata ni heri kuwa na bomu kuliko kufanya kazi ya bodaboda.
Baadhi yao walidai kuwa pikipiki zao zimekuwa katika City Hall kwa zaidi ya wiki moja na zingine tangu mwaka jana kwa kukosa uwezo wa kutoa kiwango cha pesa wanachoagizwa kutoa.
Pikipiki zimeingizwa ndani nyingi, watu tutafanyaje? Nalalamika sana. Tuibe risasi. Nikichukua mayai nikauze kanjo, kawa kanjo, motumba kanjo, pikipiki kanjo.
Wahudumu wa bodaboda wametajwa kusababisha ajali nyingi barabarani pamoja na kukiuka sheria za barabara, visa ambavyo huenda vimechangia hatua za maafisa wa polisi na wale wa serikali ya kaunti kuchukua hatua hiyo. Nicholas Wambua, Mbiu ya KTN.
Na mzozo baina ya wahudumu wa matatu na waendeshaji tuktuk umetokea katika eneo la Kitengela. Hii ni baada ya pande zote mbili kulaumiana kuhusu wateja. Mzozo huo umejiri baada ya waendeshaji tuktuk kuhamishwa kutoka eneo la kati la kituo cha biashara cha Kitengela hadi katika kituo cha matatu zinazomilikiwa na shirika la Nekana. Hali hiyo inatokana na mpango mpya wa serikali ya kaunti ya Kajiado. Wahudumu wa tuktuk wanadai kuwa waendeshaji matatu wanaofungia njia na kuwapokonya wateja wao. Wahudumu hao walifunga barabara kuu ya Nairobi na Manga inayopitia Kitengela. Na changamoto walizopitia wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi Garissa wakati walipovamiwa na magaidi zimewafanya Wakenya kuwa macho na hasa wakiwa wanafunzi wa shule na vyuo. Katika eneo moja la kaunti ya Nakuru, maafisa wastaafu wa jeshi wameanzisha mpango wa kutoa mafunzo ya ustadi wa wanafunzi wakiwa shuleni ili kuokoa maisha. Kamche Menza ana taarifa hiyo.
Ni wanafunzi wa shule ya upili ya Kampi ya Moto, eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru. Na ikiwa ulidhani wapo mashindanoni, basi umenoa. Ila mafunzo ya ustadi wa kimwili na maisha kwa ujumla. Hivi vikiwa vizuizi vitano vitakavyotumika kutoa mafunzo hayo, mkufunzi akiwa kanali mstaafu Sam Mwangi na mwenzake luteni mstaafu Humphrey Wainaina.
We have started what we call an obstacle training course, which we call a assault course in the military. This is not meant to militarize these young boys and girls. It is meant for joy. It is meant for fitness.
Lengo hapa ni kumfanya mwanafunzi awe macho kiakili, kimwili na hata kitabia.
Character development program is a program that builds the character of a student, and it has three pillars. The first pillar is the physical pillar, second pillar is the moral pillar, third pillar is the intellectual pillar.
And the ultimate goal, really, is to enhance performance of the students, academic-wise. Ultimate goal is academic, and we are very sure they are going to improve.
Si zoezi rahisi, hasa kwa wale wasio wavumilivu. Lakini wanadai umuhimu wa mafunzo haya si faida hizo tu, kwani katika hali ya mtu kuwa macho na ngangari huweza kujitetea anapokuwa hatarini.
Should you face a difficult situation or you are supposed to move from one point to the other, you are able to evade and survive. For example, what happened in Garissa, if these students had the capacity to be able to respond to an incident where maybe life and death or life is being threatened, they would have jumped a wall or crawled down out of the building and get out of the scene.
From there, you get the third one. It is called the zigzag. The zigzag. You know why? Because if somebody is shooting at you, you don't move straight.
You move zigzag.
Na kabla ya kuanza mafunzo haya basi, wanafunzi hupewa ushauri na saha kwanza na kufanya mazoezi mepesi.
So at the end of it all, we expect to have overall improvement in discipline. Also, there is the lifelong skills that will be imparted to the students.
Wakufunzi hao wanatumai shule mbalimbali zitakumbatia mafunzo haya, angalau wanafunzi wao waweze kuwa makini zaidi. Kamchemenza, KTN, Nakuru.
Mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Kesho pia ni siku, Mola akiridhia. Naitwa Mary Kilobi, kwa heri.